Feisal hana ubora wowote anapokuwa ndani ya uwanja, sema watu wanamjaza. Ni maneno ya mdau wa soka kutoka hapa Tanzania ambaye ameweza kumtolea uvivu Feisal Salum baada ya kuonesha kwamba watu wengi wanamsifu tu, lakini akiwa uwanjani hana ubora. Kwa mujibu wa mdau huyo, anadai kwamba Feisal hana ubora wowote ndani ya uwanja, sema huwa wanamjaza tu, ukitoa mashuti hana kingine cha ziada alichonacho. Feisal ambaye amekuwa akiimbwa zaidi kuhitajika na klabu ya Simba Sport Club, lakini kuhitajika na timu nyingine zilizopo nje ya Tanzania, basi ameweza sasa leo kukutana na kitu kizito baada ya mdau kuweza kumtolea uvivu kwa kudai kwamba Feisal anapokuwa uwanjani anakuwa hana mchango wowote, ila kitu pekee ambacho kinamsaidia Feisal ni yale mashuti ambayo anayapiga. Mashuti yale ndiyo yanamfanya aweze kuimbwa zaidi, na huku akidai kwamba wapinzani akidai kwamba wachambuzi wa soka ndiye ambao wanamjaza na wanamjaza hao maujinga ya kudai kwamba ni mchezaji mzuri, ila hana lolote na wala hana jipya anapokuwa uwanjani tofauti na hayo mashuti. Feisal ambaye amejizolea umaarufu kwa kuwa ni mchezaji ambaye ni gari zaidi kwa hapa Tanzania mpaka sasa, ambaye anakipiga kunako klabu ya Azam FC. Mpaka sasa inadaiwa kwamba Feisal analipwa takriban milioni 60 za Kitanzania, huku akiwa ndo Mtanzania wa kwanza anayelipwa pesa nyingi kwenye vilabu hivi vinavyoshiriki ligi ya NBC Premier League, akifuatiwa na Clement Mzize ambaye yeye analipwa takriban milioni 40 kwenye timu yake ya Yanga. Hivyo mdau huyo na kudai kwamba Feisal anapokuwa na timu ya taifa hana kitu kingine cha ziada ambacho anakuwa anakionyesha, kwani hana msaada wa kuweza kukaba, hana msaada wa kuweza kumzuia mtu yeyote kupita kwake. Hivyo linakuwa kama ni uchochoro ambao watu wote wanapita. Hivyo kama angekuwa anafanya yote hayo, basi ingekuwa ni rahisi sana kuweza kufanikiwa, ila tofauti na hapo hana kingine cha ziada tofauti na kupiga mashuti makubwa au ya nguvu kuelekea kwenye lango la wapinzani.